Wa, kisiwa cha nanasi kinapendeza sana.
Hata maji ya bahari ni ya kimanjano kama nanasi. Nzuri sana.
Ala, mashindano ya mapishi yanafanyika hapa.
Angalieni warembo wengi wanaovaa nguo za kuogelea.
Ah, watoto wangu.
Shikamoo Mwalimu Dake.
Mnaweza kucheza lakini msisahau kujiandaa katika mashindano.
Paka mwitu atakuwa nafasi ya kwanza.
JiMi, umekosea, mimi nitakuwa bingwa. Mimi ni GuLi mtanashati.
Hamjambo nyote. Mimi ni Mbweha, nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuendesha mashindano. Kwanza tunawakaribisha wathibitishaji wetu wenye nguvu, nao ni Dr. Ng'ombe mwenye heshima na maamuzi, Mwalimu Dake na Mwalimu Mako.
Oh, kuko tuko kwenye kisiwa cha mananasi eh? Hivyo leo basi na shindano la kupika vitoweo vya nanasi.
Vizuri, mananasi. Napenda zaidi kula mananasi.
Sasa tunakaribisha watu waliopata ushindi kwenye mechi ya kwanza.
Mashindano yameanza.
Naona paka mwitu anakatakata samaki kwa ustadi wa ajabu. Hakika anapenda samaki. JiMi anatulia sana, ameonyesha hali yake ya kujiamini. Na XinKe anaonekana kama ni fundi wa kuchonga. Oh, na GuLi mwenye nguvu ni hodari wa kukanda kinyunga. Angalieni, chui nao wanafanya kazi ya utaratibu. Hakika watapika chakula kizuri mno siku ya leo. Wote wana bidii sana. Sasa mananasi yataletwa hapa. Wanaweza kukata mananasi kuwa kipande kipande, kidogo kidogo au membamba pia. Na kama alivyofanya GuLi. Ah, GuLi anakatakata ovyo ovyo mno. Ni mkataji wa aina yake.
Lakini GuLi ana nguvu nyingi sana.
Ndiyo, labda angetumia muda mrefu zaidi kuliko wenzake.
Nimefanya nini? Mbona nimesahau kupunguza muda? Ala? Huyu ni nyoka huyu. Kumbe ni chura.
Jamani, supu imemwagika yote, maskini.
Labda chui na Nao Nao hawataweza kuendelea kushiriki kwenye mashindano yetu. Sasa kila mmoja yuko tayari kutoa chakula alichopika. Harufu nzuri sana, hata nimehisi njaa mimi.
Vipande vya nanasi na bonge la nyama vimepikwa pamoja. Paka mwitu hodari wewe.
Saladi ya mananasi aliyopika JiMi ina ladha safi.
Supu ya mboga nanasi inayopikwa inavutia sana.
Mwalimu, mwalimu, onja keki yangu ya nanasi.
Ni tamu sana bwana.
Nani atachaguliwa kushiriki mechi ya mwisho? Matokeo yatajulikana sasa hivi. Hongera sana, ninyi wanne mmechaguliwa.
Wow, si mimi nilisema tutashinda.
Lakini mtacheza bahati nasibu ili kuunda kikundi kikundi. Kila wawili wawe na kikundi kimoja. Mnatakiwa kuwashinda kikundi kingine.
Unatakiwa kumshinda mshirika wako.
Nacheza bahati nasibu kwanza.
Umemaliza? Mbona polepole namna hii?
Basi naomba mimi na jamii yetu wa kikundi kimoja.
Paka mwitu na GuLi ni wa kikundi kimoja.
Paka mwitu na GuLi na kikundi kimoja. JiMi na XinKe na kikundi kingine. Angalieni vizuri.
Sikiliza, kesho uruhusiwi kunyakua ushindi.
Lakini nimekubaliana na JiMi nitafanya bidii.
JiMi ni wangu na bingwa vile vile ni mimi.
Mashindano ya mwisho yataanza sasa hivi. Tutaangalia nani atakuwa mshindi. Tuwe na subira kidogo. Mashindano yaanze sasa. XinKe kweli ana ustadi wa ajabu sana wa kukata nanasi. Tuangalie hali ya kikundi kingine. Paka mwitu na GuLi wanaonekana kama wamekumbwa na tabu kidogo. XinKe na JiMi wanashirikiana vizuri sana, wanaendelea vizuri kwa kweli. Lakini paka mwitu na GuLi wanahangaika hangaika kidogo. Sijui wana tatizo gani.
XinKe, leta kiungo.
Haya.
Niondoaje?
Samahani, sikufanya kwa kusudi.
Nimeshamaliza.
Baada ya kushindana vikali sana, wamepakua vyakula vitamu kwenye meza. Sasa wataalamu wetu watatuthibitishia ni kipi kitamu zaidi.
Kitoweo alichopika paka mwitu ni cha pili. Chumvi ilikuwa nyingi. Na sasa yeye ni watatu.
JiMi amepika vibaya sana. Mbona kina ladha ya chachu hivi?
Chachu? Siki, mbona nilitia siki? XinKe, wewe!
Hiyo usilie GuLi, alinitaka nivurugishe.
GuLi alikorofisha tena.
Paka mwitu ni hatari sana bwana.